Wale ambao mnadanganywa, hata wale ambao mlikuwa kwa ODM, hakuna mambo ya ODM kujishika tena na mambo ya Nyanza huko. Wale mlikuwa kwa ODM, saa hizi mimi nawaambia ingia kwa hii nyumba, maana ni kubwa. Ingia kwa hii nyumba tutembee pamoja. Mnakuwa watu 5,000, mnasema ati mnajikunya pamoja hivi, ati mnaenda kushikana na watu ya wapi? Taabu zetu hapa Trans Nzoia zinafanana, lazima sisi wote tubebe pamoja. Amena alobile bubi kweli? Nimesemako vibaya? Lazima tukue kwa nyumba moja, tutembee pamoja bila kubaguana. Na jambo la mwisho, wakati serikali inaleta vitu, maana hii pesa serikali imekataa kuleta maendeleo. Kwa hii miaka 4 na nusu mimi nimekuwa gavana, nimekuwa gavana wa Trans Nzoia, hakuna mradi hata mmoja hii serikali imefanya hapa. Wameanza mmoja hapa chini ya affordable housing, imekwama. Wanajenga kanyumba kafupi hivi ati ghorofa, kengine juu, kengine. Sasa wewe utatoka Matiso uende uishi kwa affordable housing hapa? Hiyo pesa yote ambayo serikali ilitakana kuleta Trans Nzoia na haijaleta, wameweka kwa magunia, wanapatia na mniohola walete. Hiyo pesa ikikuja, mkule vile bodaboda walikula. Tumeelewana? Na pia sisi tunawaambia wakileta pesa, lazima watuletee majiko ya gas, ile walipeleka Ol Kalou. Lazima watuletee mattress, si ndio? Lazima ulete blanketi. Lazima ulete pesa mingi, wasilete chini ya 500. Meli ama namna gani? Maana hapa ile pesa hapa Chepchoina tuko na damu inaitwa Amani Dam, walete meli tuweke hapo. Kule Muroki kule kuna damu, si ndio? Walete meli tuvue nayo samaki huko. Hatutaki watubague. Kama wanataka tuwasikilize, hiyo ndio kitu ya kwanza. Maana pesa iko, wanadanganyanga hakuna pesa, serikali iko na pesa ya kutosha. Alafu jambo la mwisho kabisa, watu wangu,